Vipi? Kama kawaida, Madam CHECCAH na kuletea mchongo, na mchongo wangu wa leo ni ukumbi wa kisasa kutoka hapa Winston Hotel. Kuna ukumbi wa kisasa kabisa wenye uwezo wa kuchukua zaidi ya watu 300. Kama mnavyoona mandhari yake ni safi kabisa, viti vilivyopambwa, lakini pia na meza zake ambazo zipo kwa uzuri kabisa. Nakwambiaje, Winston Hoteli kwa huduma bora za kumbi, lakini pia wanatoa huduma nyingine kama malazi, chakula, lakini pia mandhari ya kuweza kupiga picha wewe kama una shughuli yako, lakini kama unataka kushuti, nakwambiaje, njoo hapa Winston Hoteli, mambo ni mazuri kweli kweli. Hello, kama kawaida nimewambia leo tuko Winston Hotel hapa na mambo ni mazuri kama mnaona kabisa vijana wamefurahia, na leo hii kuna shughuli ya kupewa zawadi wale washindi ambao kulikuwa na ligi ambayo inaitwa MCL, nadhani leo ndio kilele chake ambapo Maji aliweza kuibuka kidedea. Lakini asubuhi ya leo pia kulikuwa na mechi ya kirafiki kati ya maveterani na vijana. Sasa ambaye ameibuka bwana, wameibuka wazee. Lakini nitaenda kuongea na kijana huyo atuambie kwa nini wameshindwa kuperform uwanjani. Mambo vipi?
Safi nakwaje?
Safi, unaitwa nani?
Geazi Mzongole.
Kwa nini veterani wamewapiga chini vijana?
Kitu cha kwanza ni changamoto ya magolikipa kwa timu ya vijana. Ukiangalia mimi mwenyewe hapa sio golikipa, lakini ikabidi ni wasave hivyo kama timu ya vijana. Nikapigwa goli mbili, kaingia mwenzangu akapigwa goli mbili. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa mpaka tumefungwa.
Okay, poleni sana. Wakati mwingine basi mnaomba nini kama vijana?
Kwa wakati mwingine tutakuja tumejipanga, hawa ni wazetu, hawezi kutufanya chochote hawa. Lazima tuwarudie.
Au majigambo ya nje ya uwanja.
So majigambo hawa lazima tuwarudie hawa.
Lakini kubali bwana, leo umepigwa tayari.
Ni kweli nimepiga, ndio maana tumepigwa, ndio maana nasema ni changamoto ya magolikipa.
Okay, asante sana bwana. Anakuambia kwamba ni changamoto za magolikipa. Lakini nina wengine huku bwana ndani huku naona mambo yametaradadi kabisa. Mambo vipi Mwasenga?
Salama salama.
Habari yako? Hebu ongeza sauti bwana gentleman, eh?
Niambie madam.
Safi kabisa. Hebu niambie uko timu gani, ya vijana au veta?
Ya maveteran kabisa.
Ya wazee. Wewe ni mzee? Ehe, kwani nimeweza kuwaonea vijana goli 4 jamani?
Kweli sisi ni wazee, tumecheza muda mwingi, si unajua? Kwa hawa ni watoto bado hawajui njia za mpira. Kwa ndo tumewamalizia hizo.
Asante sana. Unawaambia nini Maji ambao ni mabingwa kwa mwaka huu 2024?
Wapambane, wapambane, wana timu nzuri, wapambane, tunakuelekea mashindano mengine, alhamdulillah watashinda nyingi nyingi, lakini waendelee na mwendelezo mzuri.
Okay. Nashukuru sana, nashukuru sana. Kama mnavyoona huku vijana ni wengi sana, wengi sana, ambapo wanaendelea kusherehekea ushindi kati ya Biashara na Maji. Na aliibuka nani? Aliibuka Maji FC. Bado tuko Winston Hotel ambapo wanaendelea kujipatia chakula, lakini mapumziko ya muda fulani saa 10 utanipa.